Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati sasa anasema kampuni ya ukaguzi ya KPMG ilishinda kandarasi ya kukagua sajili ya wapigakura itakayotumika katika uchaguzi mkuu ujao. Chebukati alisema hayo katika hafla ya kuapishwa kwa afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan, ambaye alisema kuwa shughuli ya kuunganisha na kujumlisha sajili ya wapigakura tayari imeanza, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
I, Marjan Hussein Marjan.
Kuapishwa kwa Marjan Hussein Marjan kunafikisha kikomo kipindi cha zaidi ya miaka mitatu ambapo IEBC haikuwa na afisa mkuu baada ya Ezra Chiloba kuachishwa kazi mnamo Oktoba mwaka 2018. Marjan amekuwa akihudumu akiwa kaimu afisa mkuu wakati huo wote. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akitangaza kuwa kampuni ya KPMG ambayo ilihusika katika kukagua sajili wa wapigakura mwaka 2017 tena imeshinda kandarasi hiyo.
KPMG succeeded among the four firms which bid, and they are the ones who will be undertaking the exercise of the audit.
Kwa mujibu wa sheria, KPMG itakuwa na siku 30 za kufanya ukaguzi huo kuanzia tarehe 28 mwezi huu. Hii ina maana kuwa huenda KPMG ikawasilisha ripoti yake kwa IEBC mwishoni mwa mwezi Aprili. Sheria inahitaji IEBC kuwasilisha ripoti hiyo kwa bunge la kitaifa na lile la seneti na kutekeleza mapendekezo yake kwa muda wa siku 14. Hivyo basi huenda IEBC ikawa imekamilisha shughuli ya kusafisha sajili ya wapigakura ifikapo katikati ya mwezi Mei. Kisheria ni lazima IEBC itoe nafasi kwa Wakenya kuthibitisha rekodi zao kwa sajili ya wapigakura angalau siku 60 kabla ya uchaguzi, hii ikimaanisha tarehe 9 Juni mwaka huu.
We just completed the enhanced continuous voter registration. We have still not also closed on the continuous voter registration, but at some opportune time we are going to close to allow us to do administrative work. So right now we are with the voters that we have enrolled, we are now consolidating the register. Then it's only after that when now the audit firm can now come and audit the same.
Aidha, Chebukati anasema IEBC itanunua vifaa 14,000 vya kuwatambua wapigakura na kupeperusha matokeo ya uchaguzi. Vifaa hivyo ni pamoja na vifaa vya sasa 44,000, vyote vitatumika kuhifadhi teknolojia ya uchaguzi, kandarasi ambayo tayari inatekelezwa na kampuni ya Uholanzi ya Smartmatic.
What we are doing now is to have them reset to factory setting, meaning they'll now be ready for uploading the data which we are going to use. Data means the register of voters as well as the candidates' details.
Teknolojia ya uchaguzi ni kigezo muhimu katika maandalizi ya uchaguzi, hasa ule wa urais, kwani inahitajika katika upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi huo moja kwa moja. Sam Gituku, runinga ya Citizen.